Babu nyie na leo hapa mvujo au vipi? Kama kawaida yetu sio kwa hapa mvujo, hatuna roho mbaya na nyie sie. Aha. Sasa kuna hili mkija Pemba huku kwetu Pemba, sie huwa hatupendi kupoteza muda. Au wapenda kupoteza muda?
Pemba ndo sehemu pekee ambako mlolongo mkubwa wa maneno Tunatumia silabi hii bas.
Hatutaki. moja Bas.
Wewe zingatia kiwakilishi tu kilichotumiwa.
Basi.
Hatuna mlolongo wa maswali. Swali linaulizwa kwa silabi moja. Wewe zingatia nini? Kiwakilishi.
Wasikia?
Wape mfano.
Nakupa ni mfano. Bwana humu kashatoka na Vespa. Aondoka.
Vespa hii? So Vespa ipi hiyo? Vespa hii.
Hatuzunguki muda siye huku. Ona raha ya Kiswahili chetu cha Kipemba kusie.
Ukisema mfano, usema wewe kikwambia jambo, ukisema mvi.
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 Usitaka sema minywele meupe mvi. Wauliza ni vipi?
Mvi, mvi, mvi mvipi?
Vipi? Usitaka sema wana mijinywele meupe. Masikia babu nyie?
Hichi kiatu changu.
Wana?
Ki.
Kipi cho?
Kipi?
Kanda mbili.
Ki.
Buti. Au ipi?
Tafupisha tu kupemba huko.
Tafupisha tu. Leo yuwaja. Na.
Na. Yu.
Yu.
Wa.
Wa.
Li. Unaona?
Wana?
Li.
Yupi?
Wa.
Ajali ni?
Yu.
Wapi? Sasa hichi ndio Kiswahili cha kutupemba.
Simple. Hakuna si wapi yupi huyo.
Simple, Hakuzunguruki sie huku.
Aja wapi? Na. Wa. Li.
Uko Msije mkaja huku mkaja mkasema mwazomewa.
Wa.
Uja Pemba.
Ukija Pemba Zingatia hizo.
Basi kiwakilishi tu.
Twakupa kodi mvujo.
Bwankubwa. Ile safari utakwenda?
Wa.